Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku.
Vipi hapo msister?
Take
Poa, mambo.
Sana utaa au vipi?
Mm.
Eh, nakubali. Sikia, kwa nini kijoge kwa kikali?
Niambie.
Na kisoda kimoja cha baridi.
Haya, poa.
Eh, cha bei rahisi hapo fanya fanya hivyo.
Poa.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mambo.
Naomba unipe sukari robo, mkate ule pale na majani ya chai yale pale tangawizi.
Haya, poa.
Shikamoo.
Ndio mama lako ulikuwa?
Sio limama langu, anaitwa Mama Tunu.
Ndio enda kaliite sasa.
We, nitakuwa siendi.
Vipi wewe mbona mapepe? Vipi mbona mapepe?
Hela yangu sioni.
Sasa wewe ndio unaleta mapepe kama ya nini sasa?
Nimepoteza alafu mama kanituma vitu vingi.
Sikia sister, mzingatie mazingira yake afu utamaliza huko.
Haya, poa.
Mitani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo.
Mashauzi kibao afu kumbe huyawezi. Yaani si wengine kama Yesu afu ndio wakombozi wako. Sikia ngepe na karatasi hapa.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku hazipiti dakika bila misala, paka watoto napiga mikwala, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah.
Asante.
Yaani mtoto kidogo kijeuri. Haya, nenda kamuite huyo mama yako.
Karibu. Karibu. Karibu sebuleni. Karibu dadangu.
Eh, wewe mbona karibu nyingi, nimekuja kwa maana tafuta sehemu ya kulala mimi hapa.
Dada, unanichanganya. Umekuja nyumbani kama vile mgeni wangu, ni lazima nikukirimu, nikukaribishe, tuingie ndani tuzungumze, au umekosea nyumba?
Nyumba nayo nyumba, nyumba na uhifadhi wa mili za watu.
Sikiliza dadangu, wewe ni mgeni wangu na haki ya kukukaribisha. Alafu kama vile sikuelewi kwa sababu umekuja nyumbani lakini nakukaribisha ndani hautaki, au labda nikusaidie nini, labda nikusaidie kitu gani labda.
Hivyo ulivyo unaweza kunisaidia mimi kitu gani wewe? Yaani hivyo ulivyo unavyojiona wewe. Unisaidie nini mbwa mmoja?
Sikia, sikia, sikia. Shika. Hizo hapo namba zangu hizo. Fosu unavyojua wewe unitafute.
Mi Lakini mimi situmii simu.
Wewe cheke tu hapo wenyewe unavyojua. Yaani cheke tu unavyoweza mimi unicheki.
Sawa, asante.
Ah, baridi.
Mitani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku.
Kilichokuleta hapa kikubwa kipi? Hebu funguka. Maana nimekupokea kistaarabu vizuri tu, Leo unaniita mimi mbwa afu mbele ya mtoto. Unataka kujifundisha kitu gani wewe?
Bana, tusikalishane sana, usiongee tantalila nyingi, mdomo wako mwenyewe unanuka. Point ni kwamba nilikuja kuangalia mazingira ambayo naweza nikamleta mwanangu akaishi. Maana baba yake mwenyewe hahudumii, hana msaada wowote, kazi kuvaa eleni, kujitikisa nani miguu njiani.
Mtoto? Mazingira? Mbona sikuelewi? Vipi kuhusu mtoto? Mtoto ni nini? Yaani mtoto maana yake nini? Yaani sikuelewi.
Kwa taarifa yako, hiyo mbwa unaoishi nayo ndani ndio mimi mzazi mwenzio.
Aha. Kumbe kuzunguka kote kule, hicho ndo kilichokuleta. Mara mbwa, mara mzazi mwenzio. Sasa nikuelewe mzazi mwenzio au nikuelewe huyo ni mbwa? Sikiza nikwambie, wewe unamzungumzia hapo ni mume wangu. Na mheshimu na wewe kuwa na heshima naye.
Babu wewe, sina nilichokifuata zaidi ya kukupa hiyo taarifa. Na kuanzia leo utakuwa unaniona kila day.
Toka bwana wewe, nenda wewe, kila day kila day nini?
Kutafuta maisha kwako.
Muangalie vile. Umezunguka uko unaita unajinatisha hapa unajifanya sijui nini nini. Toka hapa.
Take away, take away. Ah.
Watu mnatafuta nini mimi jamani? Mara wanafunzi, mara madaktari, mara walimu. Yaani kila siku. Jamani mimi natafuta nini?
Hazipiti dakika bila misala, mpaka watoto wanapiga mikwara, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah, mchawi buku, unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro. Kwa kuelemewa na changamoto.
Wewe Rukia, hebu nisubiri hapo hapo.
Usinichanganye bwana, njoo wewe.
Nisubiri.
Ah, shida nini?
Hujambo?
Si jambo.
Kuna taarifa unatakiwa mfikishie mama yako.
Kwanza nikukalie vizuri we mama we. Yaani uko nilipotoka nimechanganya, wewe tunakuja kunichanganya changanya tu. Ah, taarifa gani hizo?
Mama yako amenipola simu yangu ila mimi nimemkomesha. Na kesi ipo kwa mjumbe, nimeshaenda hivyo. Mtamkuta polisi.
Kwanza nikuteme mate. Puh! La! Umfunge nani wewe? Hey. Eti unamfunga mama yangu. Unaanzia wapi? Mimi nipo Rukia au aka Lukaluka. Unamfungia wapi wewe?
Yaani nitamkomesha. Afu kaingia kwa mtoto wa Kitanga sasa.
Utamkomesha nani bwana wewe? Mtoto mdogo kama wewe tukomeshe si watu wazima? Tuna connection kubwa sie. Unatukomeshaje kwa mfano? Watu wengine kuvurugana tu. Mnaona watu tunatoka kwenye mambo yetu mnatuvuruga vuruga tu.
Bwana nenda huko.
Mzee wa makamu.
Ehe, karibu.
Mzee wa busara mwenyewe. Eti mwenyekiti.
Majina yote unamaliza wewe, una shida gani?
Na kuona mwenye sijui ndio nakutafuta riziki, sijui ndio nini wenyewe anaita.
Una matatizo gani kwani?
Naona kesi ya mamangu ipo mikononi mwako, mjumbe unaojiita mjumbe wa mtaa, sijui mjumbe wa nyumba 10, sijui wa 11.
Ehe, tena mama yako namfunga. Simama Rukia. Yuko mikononi mwangu, mama yako nimemchoka.
Sasa naenda kumfunga.
Unaanzia wapi kumfunga?
Naenda kumfunga. Mama yako ni mkorofi, anapola simu za watu, mara anafanya hivi na wewe vile vile unakwenda unamsupport.
Ukiona anapola vitu vya watu jua amemchokoza.
Kama wewe jeuri na mama yako jeuri, safari na kufungeni. Sina masiala kabisa kwa sababu nyumba ile mshakuwa jeuri. Wewe mama yako mkija mnajisikia nani sijui mnataka mumpande mjumbe, mnafanya hivi mambo ya ajabu ajabu. Mimi safari sikubali. Mimi ujumbe sijachagua na nyumba yenu tu. Nimechagua na nyumba zote hizi. Kwa hiyo hata nyinyi nikikufuteni hamnisaidii chochote katika eneo langu. Yaani mnanichanganya kweli na mama yako. Mna matatizo gani?
Hayo mambo mtu kamalizie ndani bwana.
Mazendeni.
Twende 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 bwana. Ah.
Amwe ni mwingiliwani kwanza huyu mtoto.
Ya kwako ushobo. Kipembele. Halo.
Da! Anasiamini kama umenicheki yani mchumba wangu. Anaona kama movie, yani kama ndoto yani. Yani da! Asonja anavyokuelewa mchumba wangu kipe kinoma noma ni kindaki ndaki yani mchumba wangu da. Yani sio poa. Hapo wenyewe first ufunge magetoni basi na wewe na usichukulie poa bwana, usijilimbwase limbwase. Hapo wenyewe unamtoroka bibi mkubwa wako anakuja magetoni kwangu afu poa na kila kitu baridi.
Aha.
Eh, sasa kumbe nini sana wewe? Sasa hapo wenyewe unacheketoa baridi unafunga mtani kwangu afu poa.
Sasa sikiza nikwambie, ngoja nilini na mpumbavu mwezio wewe na kuweka kiporo.
Ha! Ha!
Hazipiti dakika bila misala, mpaka watoto
Kumbe babake. Hapa nimeatimba
Mama nisamehe.
wanapiga mikwala, mabinti wadogo na mababu wanalala.
Hakuna kusamehe.
Ah,
Yaani wewe binti. Kwa kweli leo umeniweza. Hivi wewe mtu mzima mtoto?
Utajua ujue.
Siko mambo haya. Umejifunzia wapi mambo haya mtoto?
Hayo mambo ya pwani.
Kweli uko pwani? Yaani unanipeleka peleka. Yes, sijawahi kuona tangu nizaliwe. Yaani wewe utafikiri mtu mzima. Eh? Yaani hata siku moja sija kuona mambo kama haya.
Kwa hiyo kesi ya mamangu vipi?
Kuna kesi tena hapo? Kwa mambo kama haya kuna kesi? Eh? Kesi imesha.
Ole wako. Nisikie oh, sijui nini ukileta leta vikesi tu vya ajabu ajabu hapa.
Nini tena? Hapa tena ndio ushamaliza nyumba ya Marukia, mimi nitaona kama pipi. Eh? Makombo unanifanyia leo haya? Ah, hapa ndugu yangu umemaliza. Hana chochote. Mamako yuko huru, wewe uko huru, tumeshamaliza ila sasa nakwambia kitu. Wewe unakuja siku moja moja. Unatoka shule unakuja. Unatoka shule unakuja. Sawa?
Aya.
Unakuja. Hizi kesi ndogo ndogo tena hakuna. Yaani una amani na mama yako, lakini wewe unakuja unatoka shule unakuja mara moja unaondoka. Hivyo hivyo kabisa.
Odi. Odi mjumbe.
Huyo kaja ngoja nikamaliza. Wewe tulia hapa hapa. Nenda kumaliza naye na kumaliza kabisa. Hakuna kesi wala nini. Ngoja nikamsikilize. Nenda kuimaliza kesi. Karibu.
Ah, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Ah, asante. Sasa mjumbe, leo ndio ile siku leo niambia nifuate barua.
Barua?
Mjumbe umeshasahau tena?
Sijasahau. Barua nini nikumbushe kama nimesahau?
Makubwa. Si amarukie.
Hivi we mama nikuulize kitu. Hivi kweli mimi mjumbe na akili zangu naandikia barua umpeleke mtu polisi kwa sababu ya shilingi 800? Au kwa sababu ya simu? Kwa simu gani sasa wewe mama mpaka wewe unapeleka majirani zako polisi kwa sababu ya simu? 300,000 kitu gani?
Kwani imekuwaje mjumbe?
Acha uongo mama, hajachukua Marukia simu yako kwa sababu ya 800. Wewe unakumpakazia jirani yako. Hivi kweli mtu apole simu kwa sababu ya shilingi 800? Wewe mimi sina akili. Mimi nishaona na Marukia kashaniambia ukweli kwamba hujapol, sema wewe muongo. Na mkikopaga mboga mlipe. Eh? Hivi wewe kweli ukale mboga ya mtu, alafu umetulia na mume wako umetulia tu. Alafu baadaye eti yo kanipola simu. Huo ni uongo.
Sasa mimi naondoka mjumbe.
Nenda. Mama wewe ujisikii vibaya kweli kuleta uzushi kwa jirani yako?
Sawa mjumbe. Mimi nimekuelewa ila mimi naondoka.
Ila sasa siku nyingine usije tena hapa kwa kesi zako za ajabu ajabu, sijui nimepola, sijui simu, sijui nini. Watakupata simu kwa sababu ya acha uongo mama.
Sawa, mimi naondoka.
Nenda. Nenda usilete balaa.
Sawa.
take away, take away, take away.
Ala. Kaka ni mjumbe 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 mjumbe. Nenda zako huko.
Ah, mchawi buku. Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Take away.